Hii ni AFRICAN KID ONLINE, tamaduni zetu ndiyo fahari yetu. Hujambo mpenzi mtazamaji unayetufuatilia kupitia chaneli yako ya AFRICAN KID ONLINE. Karibu katika chaneli hii tukiangazia matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea ulimwenguni kote. Ili kuwa wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali subscribe katika chaneli hii ili tuende sambamba. Leo tunaenda kuangalia viumbe wanaoitwa misukule, jinsi wanavyotengenezwa kimazingira na jinsi wanavyofanyishwa kazi mbalimbali na baadaye kurudi katika umbo la kibinadamu ulimwenguni. Msukule ni mtu ambaye baadhi ya watu wanaamini ya kwamba alikufa kimazingara katika jamii husika. Mtu huyu amekufa na kuzikwa, kumbe inasemekana hajafa kabisa na amechukuliwa kimazingara na wachawi na kwenda kuwekwa mahali fulani na watu wengine ili kufanyishwa kazi mbalimbali, hasa zile kazi za kuchoshwa. Ufafanuzi wa imani hizi za kimisukule ni kwamba ni vigumu sana kumchukua mtu mwenye nguvu za kimwili na za kiakili pamoja na mamlaka na kumfanyisha kazi mbalimbali na yeye kukubaliana na wewe pasipo mashaka yoyote. Hivyo basi huwalazimu wachawi kumchukua mtu na kumleta katika ulimwengu wa kiroho ambapo hufanya kazi mbalimbali ambazo huwa zinadhihirika kimwili kama vile kulima, kufanya kazi viwandani pamoja na ufugaji na shughuli nyingine nyingi. Wachawi humchukua mtu mzima mzima, yaani yeye na mwili wake pamoja na nafsi yake na roho yake, na kumweka aishi katika ulimwengu wa kiroho. Kwa maana hiyo mtu anaendelea kuwepo duniani lakini katika ulimwengu wa roho. Na ndiyo maana mtu anaweza akawa amewekwa dukani kwa lengo la kuuza ama kuvuta wateja, lakini asiwe anaonekana kwa macho ya kawaida, na hatimaye anakuwa anaonekana kwa watu wenye macho ya kiroho. Kimsingi katika ulimwengu wa roho hakuna chochote chenye mwili, na chochote chenye mwili kinakosa sifa ya kuweza kuishi katika ulimwengu wa kiroho, na hiyo ndiyo asili ya ulimwengu wa kiroho. Ila kuzimu na peponi, hizi zote ni mamlaka ambazo ziko chini ya ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo mtu akifa na roho yake kutoka ndani ya mwili wake huenda mahala pamojawapo, kuzimu ama peponi, kulingana na matendo yake ambayo ameyatenda akiwa anaishi ulimwenguni. Kwa kuwa hakuna mchawi wala binadamu yeyote mwenye mamlaka au nguvu za kuweza kutoa uhai wa mtu hadi Mungu mwenyewe aweze kuruhusu au aweze kufanya jambo hilo. Hivyo wachawi hawawezi kumuua mtu na kuweza kumfanya msukule, bali humchukua kimazingira na kuweza kumpeleka katika ulimwengu wa kiroho. Na kwa kuwa haiwezekani mtu kuwepo katika ulimwengu wa kiroho akiwa na mwili wake, basi wachawi humfunga kichawi asirudi katika ulimwengu wa kimwili. Msukule huwa anatii lolote lile analoambiwa na mchawi ambaye amemfanya aweze kuwa msukule, kwa kuwa hana ufahamu wala akili ya kuweza kutambua lipi ni jema wala lipi baya. Msukule anaweza kurudi katika ulimwengu wa kimwili bila maombi yoyote wala uganga wowote kufanyika kwa ajili ya kumleta duniani, bali ni kwa ajili ya nguvu hizo za kichawi kuweza kumwachia au kuweza kuishia nguvu. Ndiyo maana msukule anaweza kurudi katika dunia akiwa katika ulimwengu wa kimwili baada ya nguvu hizo za kichawi zilizokuwa zikimfunga kuweza kumwachia ama kuweza kuisha nguvu. Na hii hupelekea baadhi ya watu kuweza kufikiria kwamba huyo mtu amefufuka, ambapo hizo imani ni potofu na hazina ukweli wowote. Katika ulimwengu wa kisayansi maelezo haya hayana msingi wowote, kwani imani hiyo inaendelea kupatikana katika jamii nyingi za Waafrika na ikiwemo wale wenye imani mbalimbali tofauti tofauti za kidini. Lakini pia kuna baadhi ya madhehebu yanaamini ya kwamba kufuatilia au kuamini mambo haya ya kimsukule ni ushirikina mtupu na yapo kinyume na imani zao. Je, wewe mtazamaji wa AFRICAN KID ONLINE una maoni gani kuhusiana na imani hizi za kimsukule? Ikiwa ndiyo mwisho wa nakala hii ya kuhusiana na misukule ambayo imeandaliwa na kusoma kwenu nami Brighton Materu wa hapa AFRICAN KID ONLINE. Ili kuwa wa kwanza kutazama video zetu nyingi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Asante sana.